Love. Nimekuwa mahali nikipumzika kidogo na nikawa nikiomba Mungu, nikiambia Mungu nisaidie. Unapofungua John 15:13, Mungu nisaidie kwa sababu ya season hii ya Christmas. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka kuambia hivi kanisa, maisha yangu ilibadilika tarehe kama ya leo na siku kama ya kesho. Bwana asifiwe sana. Nilijiuliza maswali mengi kwa maisha yangu. Mungu, nimekuwa nikifanya fastings, nimeenda kwa milima, nimefunga, nimekutafuta Mungu, na Mungu sijapata impact yoyote ya mimi binafsi. Sasa ikawa ni siku kama ya leo, nikajiongelesha mambo mengi binafsi. Nikajiuliza swali la kwanza, Mungu, ni watu ngapi watabackslide siku ya leo? Ni watu ngapi watakunywa pombe? Ni watu ngapi Mungu watawekwa mimba? Kwa sababu that is not the purpose ya Christmas. Na iliniumiza kwa moyo sana, na nikasikia uchungu, nikaambia Mungu, this is not the purpose of Christmas. Makusudi ya Christmas ni kwamba kuna mkombozi alizaliwa, kuna Yesu alikuja kutuokoa sisi. Ni upendo ambaye Mungu alipenda na akatupatia mtoto wake wa pekee, mwana wa pekee. Maandiko yanasema kwa ajili ya upendo wa Yesu ili tupate kuokolewa. Nilikaa chini nikajiuliza maswali. Kwetu sikatai, na hata saizi tunapoenda kufanya hizi ibada za Christmas, ni kawaida kweli tutapika, tutachinja, tutakunywa, tutavaa, tutafanya vitu tofauti tofauti. Mimi kwangu nilipurpose, na Mungu aliponipatia revelation ya kwamba unaweza vaa vizuri, unaweza kula kila wakati chakula kizuri, niliikamata vizuri kwa maisha yangu. Na mhubiri mmoja akaja akahubiri na akasema make your Christmas to be every day. Sababu kwetu ibada za Christmas ni anasa, ni raha. Kuna watu watacheza disco matanga leo, sijui ni matanga ama disco gani. Kuna watu wataweka tu kirabu kirabu. Nimekuwa mahali juzi, mahali nilikuwa nimekaa, nilisikia muziki ikipigwa mahali pale, wakaweka vitu zote wakirukaruka juu. But that is not the purpose of Christmas. Kwangu nilipokaa na hii siku ya kuzaliwa kwa Yesu, nilipokaa nikajiuliza, Mungu ni nini unataka? Ndio nikuja kurealize ya kwamba ni kitu kipya kilizaliwa, ni mkombozi alikuja kutubadilisha. Hiyo usiku nikajinima, nikaenda kwa church. Kwetu baba yangu alitupenda, na hata saizi nimepigiwa simu nyumbani ya kwamba tunatakiwa tuwe nyumbani kesho sisi sote. Bwana asifiwe sana. Alikuwa akituchinjia, anatupikia vitu vizuri, anatununulia soda ili tukutane sote kwa familia. Ni ukweli, ni mzuri. Lakini mimi nilienda kwa kanisa usiku, nikaanza kulilia Mungu. Nikamwambia Mungu, ni wangapi watalewa leo? Ni wangapi watabackslide leo? Ni wangapi ndoa zao zitavunjika leo Mungu? Mungu, ni nini unaweza nisaidia kizaliwe kipya ndani yangu ya kunisaidia mimi binafsi? Ndio nilikaa, sauti kanizungumzia, Solomon, tafuta kwanza ufalme wa Mungu na neema yake na vitu vingine utazidishiwa. Ndio nilianza kuomba karama za kiroho. Nikaambia Mungu, I want spiritual gifts. Nikaambia Mungu, ninaomba unifanye kuwa nabii na unisaidie, unipatie mafuta ya nabii. Baba, nataka kukemea dhambi. Nataka kusimama niongee ukweli. Nataka niambie watu hii usherati ni mbaya. Nataka niambie watu ya kwamba kukaa nje ya neno la Mungu ni mbaya. Na nikasikia roho yangu imekasirika. Na nikalilia Mungu usiku. Nikamwambia Mungu nisaidie. Na Mungu nashukuriwe. Nilipokaa pale namba 2 nikamwambia Mungu, I'm ready to pay the price. Nataka kulipa gharama ambayo inatakiwa kwa sababu ya kazi yako. Wakati hiyo nilikuwa nimefunga mara 7 kwa mwaka na nilikuwa nimefunga fasting za 7 days kila wakati. Nafunga 7 days, 7 days. But nilikuwa napata breakthrough kidogo tu wakati namalizia. Ndio nikamwambia Mungu nitafanya times 2 na hata times 3 ya chenye nilifanya. Nilipotoka hapo tukaenda Mombasa, tulikuwa na huduma Mombasa. Nikafika mahali pale nikaona jinsi watu wa dini wanafanya, vile Waislamu wanafanya. Sometimes huwa ninajihurumia. And one of my prayers kwa maisha yangu, ninaomba nimalizie kwa miji za Uislamu. Hata usiposema amen, ninaomba nimalizie kwa miji za Uislamu. Niliona vile wanafanya huduma, vile Waislamu wanatutukana, vile wanafanya ibada zao, nikasikia uchungu sana kwa moyo wangu. Hapa kwetu competition ni hapa ya sisi ya vipawa, ya karama. Nataka nishinde huyu, nishinde huyu. Huko wamesimama wanataka Mungu aonekane. Nikaambia Mungu naenda kukutafuta. Kanisa ambayo nilihubiri ilikuwa opposite mosque hapo hivi. Kaambia Mungu naenda kukutafuta. Na ndio kwa mara ya kwanza nilifunga 21 days. Nika fast 21 days. After 21 days ndio Mungu alinipatia vitu vyote vingi mnaona vikifanyika ndani yangu. Mungu alinipatia hizo vipawa na karama. Sasa as we celebrate Christmas, it is not about food. In fact hata mimi huwa si celebrate sikuli hizo chakula. Hata leo Mungu akinisaidia nitakaa hapa kwa kanisa, sitoki hapa. Nitakaa hapa kesho, sitatoka hapa. Si ati ya kwamba sina watu ninaweza kusherekea. Si ati ya kwamba sina vitu ninaweza fanya. Hata leo ni birthday ya mtoto wangu mmoja alizaliwa leo jioni. Ninaweza enda nifanye vitu zote. But I pay the price. Ninapenda kufanya vitu opposite. Sasa wakiruka, wakikunywa, wakipiga nduru, walinzi wako wapi watakaosimama kwa pengo?
Nisikia serikali ikisema wafanyikazi wote na mapolisi wote rudini nyumbani kwa kazi, mwende mchunge watu. Na hapa ndio vitu vitaharibika, ndio neema ya watu inapotezwa, ndio anga ya watu inazimwa wakiwa kwa sherehe. Yesu anasema mkiwa kwa sherehe, mkisherekea, ndio mwana wa Mungu alikuja tu akaingia akachukua watu. Sasa hapo ndio utaona leo makesi ambazo sio za kawaida. Ni wangapi watajiua sababu hakununuliwa nguo? Ni wangapi watakasirika nyama hakuna? Ni wangapi watakasirika hata unga hakuna? Mimi huwa napeana unga ngano, leo nimepeana unga ya ugali. Sasa mwende mkule ugali baada ya Christmas. Ugali tutaiendelesha tu, sio mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndio kitu kiliingia kwa moyo wangu kwa uzito. Na hata leo huwa nikiwa na uchungu wa Yesu. Sometimes naona hii ni huduma Mount Zion, ile pale ni Redemption, hiyo ni Word of sijui nani, hii ni Catholic. Tunapigana na maroho za watu hazijafungwa, inaniumiza moyo. Sometimes ninaona ndugu kwa ndugu wanapigana, inaniumiza moyo, nashindwa hawa ni nini wanapiganiaga hawa? Ni kitu gani unapiganiaga? Ni kitu gani unatafuta? Kuna kitu kinaitwa foundation of love. Kitu kubwa ambacho kilitendeka kwa hii siku ni upendo ambaye Mungu alikuwa nayo. Na ndio ninaongea about the foundation of love today, ya kwamba let the love of God be born in your spirit. Wacha upendo wa Yesu uzaliwe ndani yako. Upendo wa Yesu ukizaliwa ndani yako, kuna vitu vingi itakusaidia. Ndiye akasema ya kwamba pale katika John 15:13, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Akasema hakuna upendo ambaye ilionekana kubwa ya Mungu kutoa Yesu Kristo kwa sababu ya sisi binafsi. Babangu aliniambia siku moja, Solomon, hata kama wewe uko na mtoto kilema, mtoto ambaye hana miguu pengine, mtoto ambaye pengine hana macho, mtoto ambaye pengine amepungukiwa. Jana kuna mama alikuja mahali hapa akaniletea picha ya mtoto hata wa 15 years. Amelala, haamuki, analishwa chakula zinatoka kwa mdomo zikimwagika. Na amekaa na huyo mtoto miaka 15. Ananiambia Solomon, huyu mtoto aliwachwa, alizaliwa hivyo na hatembei, na mama yake amekuwa akiuza pombe na ameshikwa shikwa na maaskari, na sasa ndio huyu hawana chakula na mtoto ndio huyu mahali hapa. Solomon, utanisaidia namna gani wakati huu? Bwana asifiwe sana. Nilienda nikamwambia chenye naweza kufanya, acha nikutafutie mahindi. Ndio nilipata hii gunia ya mahindi, nikakata nusu nikampatia nia apeleke huko hivyo, kwa sababu ya upendo wa Yesu. Uhai. Sasa baba aliuliza, hata kama uko na mtoto kilema unaweza peana, unaweza mruhusu akufe kwa sababu ya ndugu zako na dada zako? Nikamwambia baba yangu ni ngumu, hasiwezi mpeana, wacha nikae na yeye. Sasa tunapoongea kuhusu upendo, kuna agape love, the love of Jesus. Ni hii upendo ambaye Mungu aliitoa kwa sababu ya kazi yake, ndiye aliitoa kwa sababu ya kanisa. And what is killing the church today? Number one, kanisa inaumia kwa sababu ya sisi ambaye tumepungukiwa na upendo. Maandiko inasema ya kwamba Yesu akasema ya kwamba kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi upendo wa wengi itapoa. Ukisoma katika Matthew 24:12, kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi upendo wa wengi utapoa. Ukisoma ya Kiingereza inasema and because of iniquity. Ukisoma ingine inasema and because of lawlessness. Anasema ya kwamba shall abound, love of many shall wax cold. Ingine inasema ya kwamba na upendo wa wengi itazima, itapoa, itakaa kwa sababu ya maasi. One of the things that kills church in the love in the church ni kwa sababu ya vita. Kwa sababu sisi Wakristo hatujui kuachilia vitu. Sisi Wakristo tunapenda vita. Sisi Wakristo tunapenda vitu ambavyo havijaitanishwa na Mungu. Sasa inafanya upendo wa Mungu unaisha kwa kanisa. Inafanya upendo wa Mungu inaisha kwa familia. Yesu alipokuja kutupenda, hakutupenda hivi hivi, alipenda kila mtu unconditional. When we speak about agape love, agape love means ya kwamba it's unconditional love. Sasa leo kuna watu wanaweza kukupenda kwa sababu ya vitu ambazo unawapatia. Mimi nimewahi fuatwa na watu kwa sababu ya chakula. Nimewahi fuatwa na watu kwa sababu ya vipawa. Kuna mama moja niliombea tajiri sana Nakuru. In fact ni familia ya kina former President Moi. Nikamwombea mahali fulani. Alafu yule mama alikuwa na kibeti anatembea nacho. Kibeti kilikuwa kimejaa pesa ndani. Nikamwombea instantly mahali pale, Mungu akamfanyia muujiza instantly. Baada ya kufanyiwa muujiza instantly, alifungua kipochi chake hivi. Akatoa shilingi 6,000 akaniwekea kwa mkono. Na tulikuwa watu kadhaa kwa hiyo nyumba karibu wanne. Kila mtu alipewa shilingi elfu sita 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 mahali pale. Alafu akaniuliza, na wewe unatoka wapi? Nikamwambia sisi tunatoka sehemu za Kitale huko. Sasa aliniuliza, na Solomon, mnapitiaga wapi mkienda Kitale na ni Mkenya? Uliza mwenzako, unakutana na mtu anakuuliza unapitiaga wapi ukienda Kitale na yeye ni Mkenya? Sasa nikamwambia unaenda hivi, unapita, unapanda gari, unakanyaga kanyaga, unapita Timboroa, Burnt Forest, unaenda unafika Eldoret, unaenda unafika Maili 9, unaacha. Yani unaongea story, si ati ya kwamba ni kiburi, ni watu wanapandaga ndege.
Wamezoea kubebwa na ndege, wakishuka pale taksi, taksi nipeleke hoteli fulani, taksi nichukue nirudishe kwa uwanja ya ndege, taksi Nairobi. Hiyo ndio lifestyle yake tu, barabara kutoka huku chini hajui. Alafu nilipotoka hapo nikaona ni mama mzuri ametubariki. Nikatembea nikaenda, mtu fulani akanifuata hapa, akaniambia, Solomon, huyu mama usifikirie ni mzuri. Hawa ni wamama ambao wanaangalia chenye kiko ndani yako na kitakufaidi. Wanaweza ilipia gharama tu, lakini tunamjua huyu mama, tumekaa na yeye. There are some people wanakujua tu kwa sababu ya chenye wanafaidikaga ndacho ndani yako. Ndio nikasema it's unconditional love. Ni upendo ambao haina masharti. Sasa wakati upendo inapoa, number one, inasababishwa hapa, akasema kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya machukizo. Kwa sababu ya nini? Akasema kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi. Kwa sababu gani? Sasa watu wakianza kupigana, familia zikianza kupigana, kanisa ikikosa upendo, tukikosa umoja, roho ya uasi inaingia kwa kanisa, basi kuisha. Kila mtu anaweza ongea vibaya kuhusu mwenye anataka. Wanaongea. Nimeona hata wakati mwingine hapa kwa church yetu, unaweza pata pengine mtu ako na kashida kadogo ama amekwazwa na mtu. Alafu unamfuatilia unamuuliza ni nani alikusumbua? Alafu nasema ni Susan alinisumbua, ama ni Ng'ang'a alinisumbua, ama ni Deacon alinisumbua. Alafu nasikia huyo anakuaga hivyo. Huyo mtu hata kwanza ni shetani mkubwa kwa kanisa. Sasa unarusha maneno yote, si ya kutengeneza, unapaka uchafu yote yenye unapakana. Alafu unafanya namna hii basi. Ambia mwenzako upendo kupoa. Ikipoa unaweza haribia mtu jina, unaweza tukana watu. Sasa Yesu akaongea, akasema ya kwamba kuna unconditional love. Ya kwamba hii upendo, Bwana Yesu asifiwe sana, is unconditional love. True love is always a sacrificial life. Wakati tunaongea kuhusu true love, ni sacrifice. Tunapenda hata ambao hawapendeki. Tunapenda wale hata ambao ukiangalia kabisa hawezi kaa na wao. True love, when you speak about true love, tunapenda watu wote despite anatoka kabila gani, anatoka jamii gani. Siku moja nilikuwa nimekaa mahali Eldoret, tukiwa tuna watch TV, ilikuwa ni wakati wa siasa, nafikiria sijui ni ya 207 ama ni ya 2 ngapi. Nikiwa nimekaa kwa nyumba hapo, kiongozi mmoja akakuja kuongeshwa hapa, anaonyeshwa kwa TV. Tulikuwa na mtu alizima TV, aliweka off. Akaniambia sipendi kuona hiki kimutu. Nikamwambia wewe fungua hiyo TV, mimi napenda kuona huyo mtu. Akaniangalia akasikia aibu akafungua TV. Sasa sisi upendo wetu inabagua, inachagua. Hiyo sio upendo. Sasa tunataka tuombe ya kwamba Mungu, roho ya upendo izaliwe kwa familia. Roho ya upendo izaliwe kwa kanisa. Roho ya upendo izaliwe kwako wewe binafsi. Yaani ya kwamba upendo wako is unconditional. Unaweza penda watu wote despite their weaknesses, despite rangi yao. Awe ni Mjaluo, awe ni Mkikuyu, awe ni Mluya, awe ni Mzungu, awe ni Chotara, unampenda kwa sababu ya Yesu. Na unaweza mfanyia chochote ambacho Mungu anataka. Sasa leo ukiangalia nyumba ya Mungu, ukitukompare na vitu ambazo tunafanya, tuko mbali sana na makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusema namna hii, utapata hata kina Stefano, sababu ya upendo wa Mungu, walipopigwa mawe walisamea. Upendo ukiwa ndani yako utaachilia vitu, utasamea watu. Yesu aliongea akaulizwa na kina Petro na ya kwamba Yesu, inanipasa kusamea mtu mara ngapi? Yesu akasema ya kwamba wasamee mara 7 mara 70 kwa siku moja. Petro akaambia Yesu tuongezee imani. Sasa Stephen anapigwa mawe, wanauawa, alafu anasema Yesu wasamee, hawajui chenye wanafanya. Ni level gani tutafika hiyo? Umepigwa mawe, umeumizwa kwa familia, umeumizwa kwa ndoa, umeumizwa kwa huduma, umeumizwa kwa mji, unapigwa mawe na unaachilia vitu kwa sababu ya upendo wa Yesu. Ni wakati gani tutafika hiyo level? Hii kitu kanisa mahali tumefika, God is serious with love. You cannot separate God from his word. Leo nimepata ya kwamba neno la Mungu tunapenda is very selective. Mahali neno la Mungu ni mzuri unaifurahia, mahali inakukemea unakataa. Sasa hii upendo ilienda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliongea akasema greatest commandment ninawaachia, alisema hivi ya kwamba the greatest commandment is love God and love your neighbors. Akasema ile kitu nimewachia kubwa na amri kubwa nimewachia ni upende Mungu na upende jirani yako. Angalia ile karibu mahali pale, mwambie wewe ndio jirani yangu na wewe nitakupenda by force by fire. Despite your challenges, despite your weaknesses, nitakupenda kwa sababu ya jina la Yesu. Baba yangu aliishi akituambia nyumbani kila wakati. Alikuwa akituambia, na nashukuru kwa hiyo nafasi aliniwekea, ya kwamba Solomon, angalieni uzuri wa mtu, wacheni kuangalia udhaifu wa mtu. Kile sisi tunafanya mara mingi ni kuangalia weaknesses za watu. Unaangalia huyu mtu huongea sana, huyu mtu hutukana watu sana, huyu mtu hufanya ABCD, lakini hatuangaliagi uzuri wao. The moment you change na uanze kuangalia uzuri wa watu kwa maisha yako, nataka kuambia utashinda roho ya kukejeli watu. Tutashinda maroho mengine. Hata hapa kwa church kuna watu wengi ni wazuri na kuna watu wengi wako na udhaifu mwingi sana.
Ningekuwa mwepesi mwepesi hivi tu, kuna vitu vingine singe entertain kwa kanisa. Lakini Mungu aliniambia, Solomon, mimi ndio ninabadilisha, sio wewe. Ni mimi huwa nina change watu. Sasa leo watu wataangalia mtu, unaona potential huyu mama, uzuri wa huyu mama ni nini? Tunaangalia udhaifu wake na tunasimama nayo, hatuangalii hiyo. Yesu aliletewa mpaka malaya, alienda mpaka kwa nyumba za watu wabaya, alienda mpaka kwa nyumba za wezi. Yesu alikuwa mpaka na watendakazi wengine wajajazwa roho, wengine walikuwa wezi mpaka wanaiba sadaka, na alikaa na wao akijua huyu ni mwizi. Sometimes hata mimi ninajua hapa, nyinyi ni watoto wangu, ninajua tabia ya kila mtu kwa hii kanisa, ninajua, nawaambia ukweli, ninajua weaknesses za kila watu kwa hii kanisa, ninajua hata za viongozi wangu, ninajua hata za kina mama, ninajua hata za vijana, za wazee, ninajua. Lakini wanaambia Mungu, wewe badilisha Mungu hii. Lakini nimewahi kutana na watu wananiambia, unaona ni kama hujaona. Naambia, ambia mwenzako huwa tunaona, lakini tunaangalia uzuri wa huyo mtu. Ndio Yesu akasema kwamba, nisikize vizuri, love covers a multitude of sin. Sijui kama umesikia hiyo, ya kwamba utapokuwa na upendo katika 1 Peter 4:8, fungua mahali pale 1 Peter 4:8, akasema ya kwamba Jesus said love covers a multitude of sin, ya kwamba upendo huwa inafunika dhambi. Ninajua huyu mtu ako na udhaifu, lakini upendo wa Mungu, nataka udhaifu utoke ndani yake, nataka afunikwe kwa kusimama kwa pengo kwa sababu yake. Si ati ya kwamba Yesu alisema you entertain sin, hakusema hivyo. Alisema ya kwamba zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana. Akasema ya kwamba number one, kupendana inataka juhudi, inataka effort, inataka ujitolee kwa moyo wako, sababu upendo hustiri wingi wa dhambi. Weka ya Kiingereza, kwa sababu upendo hustiri wingi wa dhambi. Akasema hivyo. Sasa akasema ya kwamba kupenda mtu inataka effort, inataka bidii, inataka kujitolea. Bwana asifiwe sana. Akasema kwamba and above all things have favor and charity among yourself, for charity shall cover the multitude of sins. Charity ni upendo. Akasema above all things. Sasa upendo inataka kujitolea. Kuna vitu hakusema ati ya kwamba inapofunika dhambi ni tufanye dhambi. No, this is what Jesus meant. Alisema ya kwamba forgiveness or love can make up. Bwana asifiwe sana. Na kwamba akasema ya kwamba for a lot of wrongdoings or shortcomings. Unaweza pata watu wako na shortcomings, watu wako na maudhaifu mwingi. Kuna watu wengine tumesaidia vitu hawakuturudishia. Kuna watu wengine uliwasaidia ukongoja kusema asante, hawakuambia asante. Kuna wengine ulisomesha wakakutukana. Niko na kesi ambayo ninajua saizi. Mama moja alisomeshwa na mtu 4 years kwa college na akamaliziwa, akasomeshwa, akapewa pesa, wakaitiana baada ya kusoma, ni msichana wakati huo, wataoana. Ilikuwa ni boyfriend na girlfriend, wataoana. Msichana alipomaliziwa form kufanya hiyo miaka 4, akawachana naye, akaenda akapatana na mwanaume mwingine, akampanga, ambia mwenzako unapangwa na school fees yote umelipa ya 4 years. Hivyo ndio ilienda. Sasa nimekutana naye, mambo yake haiendi, njia zimefunguka, haoleki, haolewi, hakuna kitu kinaendelea. Ndio nikamwambia kuna mahali uliharibu. Nikamwambia pastor, nilisaidiwa na mtu akanisomesha, lakini mimi kuoleka kwangu na yeye hatukuoana, tulikuwa tumeidiana. Mimi nilimpanga nikapata mwingine. Aliniambia on one condition ndio nimemwacha, nirudishe pesa zake zote na chochote alimupatia. Mimi sikuwa na hiyo pesa, sikurudisha. Na sasa ndio hii mateso imeanza kumfuata. Nikamwongelesha jinsi nilimsaidia, nikamuongelesha. Sasa kwa njia nyingine wrong doings ziko. Kwa njia nyingine aliongea kwamba kuna vitu vinaweza tusumbua. Kwa njia nyingine kuna shortcomings. Lakini Yesu alisema ya kwamba lazima uwe na positive actions. Kwa njia nyingine positive intentions. Kwa njia nyingine akasema ya kwamba you can outweigh past mistakes through love and forgiveness. Ninaweza kuwa na makosa nilifanya zamani. Kuna vitu naweza kuwa nilikutendea zamani. Ninaweza shinda hizi vitu za past kwa kuachilia na kwa kupenda. Ndiye akasema love covers a multitude of sin. Na ndio hapa hata kwa hii kanisa kuna watu walikuwa wabaya, kuna watu walikuwa walevi, kuna watu walikuwa majambazi, kuna watu hata pengine, hey, my God, walipookoka wakasamehewa, na leo ni wahubiri wakubwa, ni manabii wakubwa, ni watumishi wakubwa, wanatumikia Mungu despite their past yao ilikuwa mbaya. Usifikirie kanisa ni mahali pa malaika wamekaa. Angalia aliye karibu na wewe. Usifikirie umekaa na malaika. Angalia aliye karibu na mwambie usifikirie umekaa na malaika. Mwambie akutolee ushuhuda ya wazee ukumbuka. Hey. Kulikuwa na kipindi kwa redio inaitwa Wazee Ukumbuka, sijui ilienda wapi, iko ama iliisha. Huwa sisikizi redio siku hizi. Unakumbushwa mambo ya zamani vile kulikuwa. Sasa huyo umekaa na yeye hapo, pengine alikuwa anapiga watu ngeta. Pengine alikuwa hey, ambia mwenzako hey.
Hebu mwambie kidogo, tumtolee ushuhuda kidogo. Mwambie wewe ulikuwa nani zamani kabla hujakutana na upendo ya Yesu na akakuweka mahali umekaa saa hizi. Amekwambia alikuwa nani? Okay, usimwache hata baada ya ibada, usimwache. Fuata tu ufuatilie kabisa. Nimekupea ruhusa, mwambie fuata ufuatilie kabisa. Tulikuwa wabaya. Kuna mtu aliimba siku zote, sijui tunaimba Yesu ni Bwana. Tulikuwa wabaya kuliko wengine. Hata mimi singekuwa mhubiri, sikutaka hii kazi ya kufunga na kuombeaga watu. Mimi sikutaka, but Mungu aliitaka kwangu. Nilitaka niwe DJ, niambiage watu peweni mahewa. Chini kwa chini selection, weka hiyo, zima taa, wakifungua taa uone watu wametolewa nywele. Wewe unasema nini? Iko siku tulitengeneza kakitu kamoja karokoli disco. Ambia mwenzako karokoli disco. Na wakati wetu stima haikuwa, ilikuwa ni taa inaitwa kanyitera. Ambia mwenzako kanyitera. Mnajua akataa? Kanakaa kama mshumaa. Kanawekwa mafuta, unaweka nini? Tukachezeshwa hapo. Ambia mwenzako tukachezeshwa hapo. Na wakati hiyo ndio za South Africa zilikuwa. Ambia mwenzako za South Africa. Tukainua miguu tukarukishwa, tukarukishwa. Au nikasikia puf, kataka kazimwa. Ui. Kalipowashwa dakika 2. Hey. Ambia mwenzako hey. Wengine mgongo nje, mgongo chini, mgongo juu, mgongo sijui. Wewe jimalizie ni nini zilikuwa juu chini nje hapo hivi. Sijui kama tumefuta vitu zingine. Angalia yule mwenzako kwambie umefuta vitu zingine ama zingali tu. Alafu ndio Yesu amekuita, anakufanya wewe ni mhubiri. Anakufanya wewe ni intercessor. Anakufanya wewe ni nabii. Sema Yesu aitwe Yesu. Sema Yesu aitwe Yesu. Sasa mimi nitaka area entertainment. Ndio nilikuwa line yangu imeenda hivi, inaenda hivi. Alafu nikakutana na hali ngumu, nikapitia hali ngumu, nikakuja nikaokoka, Mungu akanifanya mhubiri. Na ashukuriwe, sijuti kuwa mhubiri. But niliomba Mungu nikamwambia sitaki huduma ya kawaida. Sitaki kucompromise in my life. Nataka kuhubiri total gospel, total power, total holiness. And that's why madhabahu ina embrace holiness. That's why madhabahu ina embrace kukemewa. That's why madhabahu inakubali makusudi ya Mungu, inakubali makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio hiyo msingi imejengwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kasema katika Proverbs 10:12, utasoma hiyo ya kwamba hatred stirreth up strifes but love covereth all sins. Ya kwamba kuchukiana huondokesha fitina, bali kupendana hustiri makosa yote. Proverbs 10:12. Ya kwamba kuchukiana huondelesha fitina. Anytime upendo itashuka, itakosa kwa kanisa, watu huanza kuchukiana. Ndio unaona huyu anachukia ndugu yako, anachukia dada yako. Utaona hata watu kwa familia, umesikia ushuhuda ya familia mahali hapa. Watu wanachukiana, hatred imeleta strife kwa familia. Kwa kanisa kama ikishuka, utaona watu wanachukiana. Utapata watu hawasalamiani, watu hawakai pamoja. Utapata watu wanafanya vitu ambavyo havistahili. Na inapunguza. Wacha nikwambie, anytime unafanya kinyume na neno, ni wewe mwenyewe unajimaliza tu. Sometimes nilikuwa na mzoefu na Mungu juzi. Akaniambia Solomon, wewe nimekuita. Hata kama kuna mambo mengi hayaendi vizuri nimekuita. But kumbuka, anything you do is a seed. Ukichukia watu utachukiwa. Ukipenda watu utapenda watu. Ukitoa watu nguo utatolewa nguo hata wewe. It's a seed anything you do. Sasa watu wengi hawajajua ya kwamba unapoharibu vitu fulani ni wewe mwenyewe unakata neema ndani ya maisha yako. Unajizuilia, kuna vitu zingine huwezi pata. Kuna vitu unajizuilia huwezi pata. Tumeharibiwa jina, tumetukanwa na watu tauni hii. Tumeongeleshwa vitu zingine. Hata juzi kuna turuma twingine tunatembea kwa tauni, sijui ni tu gani. Twa ujinga ujinga tu. Ambie mwenzako ni mbegu watu wanapanda tu. Unaongeleshwa, unapita asubuhi, unaamka hata hujui umetoka hapo, unasikiaga tu vitu twingine tu. But haiwezi zuilia kazi ya Mungu. Haiwezi zuilia. Leo unaweza niharibia jina, unaweza toa watu kwa nyumba ya Mungu, lakini hawezi toa Mungu ndani yangu. Hawezi toa Mungu ndani yako. Unaweza fanya zenye unafanya zote, but kuna macho ya Mungu inaona. God sees. Unaweza fanya kwa mashimo huko. You can testify lying spirit. Unaweza toa ushuhuda za uongo. Unaweza ongea maneno ya uongo. Mungu anaona. Maandiko yanasema macho yake inachunguza kila mahali, anaona, anaona. Hata kama mimi sikuoni, Mungu anaona. Na kuna mtetezi. Ambia mwenzako kuna mtetezi.
Ayubu akasema mtetezi wangu wako hai anaishi. Na leo ninaongelesha watu ambao wameshuhudiwa mambo ya uongo, watu ambao wameongeleshwa vitu wakachimbiwa wakatolewa manguo. Mtetezi wako ako hai. Si Mungu atetee hiyo familia, si Mungu atetee hiyo ndoa, si Mungu atetee hao watoto, si Mungu atetee hizo huduma, si Mungu atetee hizo vipawa. Wale watumishi mnatutazama mahali popote unatutazama, si Mungu akutetee. Maneno yote ambayo umepingwa, umepigwa kwa hiyo mji unatoka, si Mungu wako hai akutetee. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuongea ninapoenda kumalizia katika 1 Corinthians 13 1 to 14. Yesu akazungumza mambo makubwa mahali pale kupitia mtumishi wake Paulo. Yesu alisema nini? Tufungulie hapo haraka 1 Corinthians 13 kuanzia hapo 1. 1 Corinthians 13 kuanzia hapo 1. Yesu akazungumza mambo makubwa kupitia kwa mtumishi wake Paulo. Bwana asifiwe sana. Akaongea mambo ya upendo. Akasema ya kwamba kuna kitu alikuwa akiongea kuhusu upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Umefika pale ama nifungue yangu? Bwana Yesu asifiwe sana. 1 Corinthians 13 13. Akazungumza kuhusu mambo ya upendo. Bwana akasifiwe sana. Akasema ya kwamba nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliyo upatu uvumao. Akasema ya kwamba tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Akazungumza akasema ya kwamba tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo haunifaidi kitu. Akaanza kusema upendo uvumilia, ufadhili, upendo usudu, upendo utajisomea yote. Bwana asifiwe sana. Ni nini Yesu alikuwa akiongea mahali hapa? Alikuwa akiongea kwamba love is supreme. Alikuwa akisema ya kwamba over all things, ya kwamba hata kama tuko na vipawa, tuko na huduma, tuko na vitu tunapea watu, tuna chakula, kuna vitu umepea watu, umesimamishia watu, upendo ni zaidi ya kunena kwa ndimi. Upendo ni zaidi ya kuombea wagonjwa wapone. Upendo ni zaidi ya zile maufunuo tunapewa. Nimewahi kutana na watu wanakuambia ma revelations zenye sio za kawaida. Kwambia jana nikiota nilioneshwa mbinguni. Nikaona mbinguni, nikaoneshwa, nimeoneshwa, nimeoneshwa. Kuna watu hata wako na ufunuo hii kanisa, wako na ufunuo ya Kenya. Lakini akaongea kwamba what is supreme? Akasema love is above everything. Sasa ni nini kilifanyika Yesu? Mungu akatoa Yesu awe above everything. Sasa Yesu kuzaliwa leo ni kuzaliwa tuwe ndani ya Yesu, awe above everything, upendo wake huo. Sasa ukafunika kila kitu yote, ikatoa kila kitu. Sasa nimekutana na watu wengi, number one, kwamba hawajajua kwamba hata kama tunatumika, upendo ndio msingi. Kwa huduma ukikosa upendo, nimekuja kukwambia nyinyi mko mahali hapa mumeitwa watumishi wenzangu, upendo ni foundation ya wokovu. Unaweza umizwa, unaweza kwazwa. Sometimes kuna vitu vingi, kama saizi tumefanya mkutano tumebaki na deni. Iko deni kubwa tumebaki nayo. Unaweza umizwa na watu, unaweza fanyiwa vitu, unaweza kuja ombea watu wanakutukana na unajua tu. Mimi hata ukiniona hapa si ati vitu vingi sijui town. Mimi najua vitu vingi sana. Na sometimes nataka kuambia it's a must you change your attitude. If you are not going to change your attitude, sometimes utapitana na baraka hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu sometimes Mungu anaweza kutuongelesha vitu na attitude yetu iliharibika zamani. Attitude imechange. Hata Mungu akikuongelesha usikii Mungu akiongea. Hata Mungu akikwambia kitu ni mbaya hausikii, wewe unaona ni watu wanaongea. Sometimes Roho wa Bwana anatumulika, huwa anatuona chenye tunafanya. Mimi nilienda mahali kanisa fulani, nilikaa mwaka mzima. Kila siku pastor aliongeaga mambo yangu for 1 year. Ninaenda Jumapili, pastor anaamka, hapa kuna mtu amekuwa akifanya, hapa kuna mtu amekuwa akifanya, hapa kuna mtu amekuwa akifanya. Anaita altar call, mimi wa kwanza nawekelewa mkono. Mpaka siku moja nikaambia Mungu, kila siku hakuna siku neno imesaidi na mimi. Kila siku naongeleshwa vitu zangu. Kuna mahali nilikuwa nikaongeleshwa mambo ya watu nikawaambia. Mama moja akanifuata akamwambia, Solomon, wewe nani amekuambia mambo yangu yote ndio unaongea hapa? Unaongea mambo yangu yote, nani amekuletea vitina zangu mahali hapa? Alafu akatoka sijui akaenda wapi, akagonjeka. After 1 week akagonjeka tena, aligonjeka vibaya sana. Mimi nikiwa kwa nyumba ninaomba, mahali kwa Mungu akaniambia toka enda mpaka kwa hiyo mama umuombee ni mgonjwa. Nikatoka nikaenda mpaka kwake nikampata amelala chini flat ni mgonjwa. Flat chini ni mgonjwa. Nikamwekelea mkono akapona instantly. Ndiye aliniambia, Solomon, nimeona Mungu. Nilikuwa ninakupinga na ni Mungu anakuongelesha. Umekuwa ukiongea mambo yangu, Mungu ananiongelesha na mimi ninaona ni kama unaletewa kwa maneno na watu. Na hata saizi nimekuwa mgonjwa, nimelala chini. Nimekuwa nikiambia Mungu, tuma mtu akuje aniombee nipone. Sasa wewe ndio umekuja umeniombea nipone. Aliinua mikono juu akasema, nimeona Mungu, nimejua ni Mungu anaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sometimes attitude zetu zinafanya tuna miss baraka. Sometimes attitude zetu zinafanya hatusikii chenye Mungu anaongea.